La Wananchi wa Tanzania kilichopo eneo la Kunduchi jijini Dar es Salaam. Na zoezi hili litaanza rasmi tarehe 4 mwezi huu na itahitimishwa tarehe 20 mwezi huu mwaka huu wa 17. Historia ya zoezi Ushirikiano Imara. Zoezi hili lina historia ndefu na lilianza baada ya Jumuiya ya Afrika Mashariki kuundwa upya mwaka 2001, na eneo mojawapo lilikuwa ni mazoezi ya pamoja ya kijeshi. Kabla ya zoezi Ushirikiano Imara kwanza nchini Rwanda mwaka 2011, mazoezi mengine yalitangulia yalikuwa kama ifuatavyo. Zoezi la kwanza kabisa lilianza mwaka 2005. Zoezi hilo lilikuwa linajulikana kama Exercise Trend Marker na hilo lilifanyika nchini Kenya. Baada ya kupata zoezi la mwanzo hilo, Tanzania iliandaa zoezi ambalo lilikuwa la haswa msingi lililojulikana kama zoezi Ongoza Njia. Hilo ni zoezi ambalo tufungulia njia ya ushirikiano Afrika Mashariki, njia ya ushirikiano wa majeshi, njia ya kufanya mazoezi ya pamoja. Kwa hiyo zoezi hilo lilifanyika Arusha mwaka 2005. Zoezi Ongoza Njia. Baadaye tena Tanzania iliandaa zoezi jingine mwaka 2009. Zoezi ambalo lilikuwa linajulikana kama zoezi Mlima Kilimanjaro. Zoezi hilo pia lilifanyika Arusha mwaka 2009. Kwa hiyo tunaona jinsi ambavyo Tanzania inaongoza katika mazoezi na kudumisha ushirikiano katika nchi za Jumuiya ya Afrika Mashariki. Mwaka wa 2011 nchi wanachama ziliamua kukubaliana na kuamua kutumia jina la Ushirikiano Imara katika mazoezi yote yanayoandaliwa na nchi wanachama wa Jumuiya ya Afrika Mashariki, na lengo kubwa likiwa ni kudumisha ushirikiano miongoni mwa nchi wanachama. Na tangu zoezi hilo Ushirikiano Imara lianze, mwanzo kabisa iliandaliwa nchini Rwanda mwaka 2011, ilifuatiwa na zoezi tena nchini Rwanda, nchini Burundi mwaka 2013, ilifuatiwa tena na zoezi jingine nchini Burundi mwaka 2014. 2015 zoezi liliandaliwa, lilisogezwa mbele. Ilikuwa ifanyike Kenya, ikasogezwa mbele, lakini baadaye ikafanyika. 2016 zoezi likafanyika nchini Kenya, na hilo lilikuwa ni zoezi la medani. Ilikuwa Ushirikiano Imara la medani, tofauti na la leo ambayo ni zoezi la kituo cha uamrishaji, Command Post Exercise. Kuna tofauti ya mazoezi ya medani na mazoezi ya Command Post Exercise. Na mwaka huu 2017 Tanzania tuna bahati tena kuandaa zoezi hilo la Ushirikiano Imara likiwa ni zoezi la kituo cha uamrishaji. Nini maudhui ya zoezi? Maudhui ya zoezi hili yamejikita katika mambo makuu manne. Kwanza, yamejikita katika operesheni za ulinzi wa amani, Peace Support Operations. Na maudhui ya pili yamejikita katika kupambana na ugaidi, counter terrorism. Maana hili ni tishio kubwa sasa hivi hasa katika ukanda wetu wa Afrika Mashariki. Zoezi hilo pia limejikita katika kupambana na uharamia, counter piracy. Kama unavyoelewa ndugu waandishi, kwamba nchi za Afrika Mashariki kuanza Kenya na Tanzania zina ukanda kuwa bahari ya Hindi, ambayo mara nyingi ilikuwa imekumbwa na matukio ya kutekwa kwa meli zetu. Kwa hiyo zoezi hili limejikita katika kupambana na aina zote za uharamia katika bahari. Na mwisho limejikita katika kukabiliana na majanga mbalimbali pamoja na maafa, disaster management. Kwa hiyo unakuta kwamba mazoezi hayo Mazoezi hayo yanakuwa na changamoto nyingi ambazo zinabidi zitatuliwe kutumia uzoefu ambao makamanda wanapata kwa pamoja. Na command post exercise au zoezi la kituo cha uamrishaji linahusisha makamanda ambao kazi yao ni kupanga namna ya kupambana na majanga mbalimbali, namna ya kupambana na operation mbalimbali ili hatimaye wafike katika utekelezaji. Kwa sababu vita kubwa ipo katika upangwaji. Mkifanikiwa vita katika upangwaji, utekelezaji unakuwa ni rahisi. Kwa hivyo zoezi la leo linahusisha makamanda wa ngazi za juu ambao kazi yao ni kupanga mazoezi na kutafuta mbinu za kutatua. Na mwakani tukibahatika tutakuwa zoezi sasa la medani ambapo askari wataingia katika uwanja wa medani. Kusudi la zoezi. Kusudi kuu la zoezi hili ni kuandaa na kuwazoeza washiriki katika kupanga na kutekeleza majukumu ya operesheni za ulinzi wa amani, kupambana na ugaidi, kupambana na uharamia na kukabiliana na maafa. Kama mnavyojua, yakitokea maafa, kwa tetemeko, kuna mafuriko, kelele za kwanza, wanajeshi tuomba kutusaidie. Kwa hiyo ni jukumu letu kujiandaa kipindi kama hiki cha amani, ili inapotokea maafa, yawe mafuriko, iwe moto, iwe matetemeko, basi tuwe tayari kukabiliana na majukumu hayo. Malengo ya zoezi la kwanza ni kuimarisha mafunzo yaliyopatikana kutokana na mazoezi yaliyopita. Kama nilivyoeleza nyuma, tumekuwa na mazoezi mengi. Kwa hiyo leo tunaangalia, je, tumeendelea? Makosa au udhaifu ulifanyika mwaka jana, je, bado upo? Kuimarisha uwezo wa kiutendaji baina ya majeshi na wadau wengine kutoka nchi wanachama katika kukabiliana na changamoto za kiusalama. Kupima utayari wa majeshi na wadau wengine kutoka nchi wanachama katika kukabiliana na changamoto za kiusalama. Mazoezi haya hayajumuishi tu wanajeshi bali wadau mbalimbali ambao baadaye nitawataja. Aidha, lengo jingine ni kuimarisha ushirikiano baina ya majeshi na wadau wengine ndani ya jumuiya. Ndugu wanahabari, majeshi yakishirikiana mmeshinda vita. Kwa hiyo kwa kushirikiana majeshi, basi tunakaa mbali na vita. Matokeo yake watu wanajikita katika kufanya shughuli za kiuchumi. Lengo jingine ni kutumia kanuni za kudumu za utendaji, yani standing operating procedures za Jumuiya ya Afrika Mashariki zinazohusiana na maudhui ya zoezi. Jumuiya ya Afrika Mashariki imeandaa amri zake za kudumu za utendaji. Ikitokea tatizo, nani afanye nini? Kwa hiyo hapa tunafanya mazoezi zile taratibu ambazo tumejiwekea wenyewe. Je, tunaweza kuzifuata kikamilifu? Na lengo jingine ni kuwapa washiriki uelewa wa matumizi ya sheria za kimataifa za kibinadamu, application of international humanitarian law. Kwa tunafanya majukumu yetu haya, basi tuzingatie vile vile haki za kibinadamu. Lengo jingine ni kuwapa washiriki uwezo wa uamrishaji, udhibiti na teknolojia ya habari na mawasiliano katika uendeshaji wa operation za pamoja. Tunakutana watu kutoka maeneo mbalimbali, lakini kwa kukaa pamoja basi mnakuwa na uwezo wa kujua nani afanye nini, kutumia chombo gani cha habari na teknolojia mbalimbali. Na mwisho, kuwapa washiriki mafunzo katika kupanga na kutumia vyombo vya habari katika kusaidia operation. Ndugu wanahabari, ninyi ni wadau muhimu sana katika operation zote hizi. Ninyi ndio sauti yetu kwa wananchi. Kama kuna moto, kama kuna majanga, kama kuna tatizo, ninyi ndio sauti zetu za kutufikishia huko. Kwa hiyo moja ya madhumuni ya zoezi hili ni kuona namna gani tuwatumia wanahabari kuweza kuwafikishia wananchi ujumbe. Muda wa zoezi ni kama ifuatavyo. Zoezi litakuwa la mfululizo wa muda wa siku 17 na litafunguliwa rasmi tarehe 4 mwezi huu na litamalizika tarehe 20. Washiriki wa zoezi, kama nilivyoeleza, zoezi hili linakuwa na muunganiko wa wadau mbalimbali mkiwemo wanahabari. Kwa zoezi la jumla washiriki kutoka vyombo vya ulinzi na usalama vyote, yani majeshi, polisi, usalama, uhamiaji, magereza, wote wapo katika zoezi hili. Wizara na idara mbalimbali za serikali na jumla washiriki kwa sababu nimesema ni makamanda mbalimbali na viongozi mbalimbali wa ngazi za juu ambao idadi yao inafikia 300 kutoka nchi tano za Jumuiya ya Afrika Mashariki ambazo ni Burundi, Kenya, Rwanda, Tanzania na Uganda. Nchi ya Sudani ya Kusini haitashiriki mwaka huu kwa sababu ambazo hazijaweza kuzuilika. Washiriki kutoka Tanzania ni kama ifuatavyo. Wa kwanza kabisa ni washiriki kutoka Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania. Kundi la pili itakuwa ni Wizara ya Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki, kama ndio wanaoongoza Jumuiya ya Afrika Mashariki. Wizara ya Sheria na Katiba, Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo. Washiriki wengine ni kutoka Ofisi ya Makamu wa Rais, Idara ya Hifadhi ya Mazingira. Maana mazoezi ya jeshi yanaharibu mazingira, kwa hivyo lazima tuwashirikishe mazingira kuona kwamba tunapofanya mazoezi basi tusiharibu mazingira vile vile. Wadau wengine kutoka Ofisi ya Waziri Mkuu, Idara ya Uratibu wa Maafa, Idara ya Usalama wa Taifa, Kituo cha Kitaifa cha Kupambana na Ugaidi, Jeshi la Magereza, Idara ya Uhamiaji na Jeshi la Polisi. Hao ndio washiriki wa zoezi hili kutoka Tanzania na nchi mbalimbali za Jumuiya ya Afrika Mashariki, nchi tano ukitoa nchi za Sudani ya Kusini. Ndugu wanahabari, hiyo ni taarifa fupi inayohusiana na zoezi letu la ushirikiano imara la mwaka 2017 litakaloanza rasmi tarehe 4 hii na kufunguliwa rasmi na Mheshimiwa Waziri wa Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa tarehe 7 pale Kunduchi. Kwa hivyo nachukua nafasi hii pia kuwakaribisheni.